Nataka kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata fursa nyingine ili tuweze kuongea juu ya mafundisho ya msingi ya ujumbe wa wakati wa mwisho. Nadhani hii ni sehemu ya nne, tuko sehemu ya nne siku ya leo, na ningetaka tuombe kwanza, baadaye tusome Biblia zetu ili tuweze kuendelea, tuangalie somo la siku ya leo na tukaombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya rehema zako nyingi sana, umetujalia nafasi nyingine tukaweza kuwa hapa ili tuweze Bwana kuwa na fundisho hili la msingi juu ya ujumbe wa wakati wa mwisho, tukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana uweze kuvuvia neno lako, liweze kusaidia yule ambaye anasikiza na kutazama na kumleta karibu nawe na kufanya tuweze kutafakari na kufungua macho yetu ya kiroho ili tuweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakabidhi Bwana ibada mikononi mwako, nikiomba ya kwamba mkono wa yule mwovu utaondolewa miongoni mwetu na ya kwamba Roho Mtakatifu peke yake atakuwa na hatamu. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka 24. Luka 24, tusome kutoka mstari wa 44 mpaka wa 47. Luka 24, tusome mistari kadha pale. Kuanzia 44 mpaka 48. Yesu anasema maneno haya baada ya kufufuka. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi chini. Na siku ya leo, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ningetaka kuongea kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ningetaka kuongea juu ya toba na ubatizo wa maji. Toba na ubatizo wa maji. Siku ya leo kwa neema za Mwenyezi Mungu. Sijui nitumie microphone gani ndugu. Na hapa tulipokuja katika hii dunia tulianza kudhihirisha maisha ya dhambi. Mwanadamu alianguka wakati Adamu alianguka katika shamba la Eden. Ningetaka kwanza tusome Zaburi 51 ili tuweze kuona haja yetu ya kutubu ni ipi. Haja yetu ya kutubu tukaweza kuona ni ipi katika Zaburi 51. Zaburi 51, nataka tusome pale mstari kama watano hivi ili tuweze kuona ni kwa nini tunahitaji kutubu na ni kwa nini hakuna mtu anaweza kuingia ufalme wa mbinguni bila kutubu. Mstari wa 5 unasema hivi, huyu ni Daudi anayenena maneno haya. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unaona vile maandiko yanasema hata mimba yenyewe vile ambavyo tunazaliwa, kwa sababu kile Daudi anasema hapo kinafunua ukweli juu ya kila mwanadamu. Hata ile mimba yenyewe kupatikana ilikuwa ni kwa njia ya dhambi, na hii ni kwa sababu mwanadamu alianguka kule katika shamba la Eden, na alipoanguka yule mwanadamu wa kwanza, dhambi ikaingia katika maisha yake.
Kwa sababu wale wengine wote wamezaliwa kutokana na huyo mwanadamu wa kwanza, basi dhambi ikaanza kupokezanwa kutoka mtu mpaka mwingine, kutoka mtu mpaka watoto wake, mpaka kizazi kingine, njia yote mpaka wakati huu wa mwisho. Ile dhambi ambayo ingali inasumbua mwanadamu ni ile ambayo ameririthi, ambayo ilikuwa na Adam kutoka kule mwanzo. Na hiyo ndiyo sababu tunahitaji kuzaliwa mara nyingine, tunahitaji wokovu ili hiyo asili ya ulimwengu ambayo ilipata nafasi ya kuingia ndani ya maisha yetu kwa vile mwanadamu ameanguka ikaweza kuondolewa. Kwa hivyo dhambi ni kurithi, tunarithi, na hata mtu awe mpole namna gani katika haya maisha ya kawaida, ukweli ni kwamba yeye ni mwenye dhambi, kwa sababu tuliumbika na tukazaliwa katika dhambi. Huo ndio ukweli, tuliumbika na kuzaliwa katika dhambi. Na hiyo ndiyo sababu tunahitaji wokovu ili asili ya ulimwengu ambayo inatufanya wenye dhambi ikaweza kuondolewa ndani ya maisha yetu. Ndiyo maana Yesu akamwambia Nicodemus katika Yohana mlango wa 3, lazima mtu azaliwe mara nyingine kwa maji na Roho, la sivyo hawezi kuona, hawezi kuelewa, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara nyingine. Kwa sababu mtu akiwa katika ile asili ya kwanza, yeye ni adui wa Mungu. Na akiwa katika hiyo asili ya kwanza, mahali dhambi inatawala maisha yake, kutokana na vile tulizaliwa mara ya kwanza, tukarithi dhambi kutoka kwa wazazi wetu, nao walikuwa wamerithi kutoka kwa wazazi wao, na inaenda hivyo njia yote mpaka inarudi kwa Adam. Mtu akiwa katika hiyo hali ya kwanza, hiyo asili ya kwanza, hawezi kuelewa mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo hali ya kwanza inamfanya mfu kiroho, na hiyo asili ya ulimwengu, asili ya dhambi ikiwa juu ya nafsi yake, hiyo inazuia yeye aweze kuwa na ushirika na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo sababu lazima tukombolewe na hiyo asili iondolewe na tuzaliwe mara nyingine, ili hata tuweze kuelewa ufalme wa Mungu. Ningetaka pia tusome andiko lingine ili uone ya kwamba dhambi ni kurithi, tunarithi kutoka kwa wazazi wetu na babu zetu, inaenda hivyo mpaka Adam mwanadamu wa kwanza. Tuweze kusoma Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15, na hii inakuonesha haja ya kila mmoja wetu ya kutubu dhambi zake, haja ya kukombolewa. Kwa maana wakati tulizaliwa mara ya kwanza tukaja hapa duniani, tulizaliwa katika dhambi, tukaja tukiwa ni watu wafu, watu waliokufa kiroho, na kwa njia hiyo tukawa maadui wa Mwenyezi Mungu. Mradi dhambi iko katika maisha yetu, mtu akiwa na dhambi ambayo inamtawala anakuwa adui wa Mungu. Hebu tusome kutoka mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Inasema hivi, mstari wa 20 mpaka 22 inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Unaona, yaani malimbuko ya kwanza. Maana sikia hapa vile maandiko yanasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama Adam wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Unaona vile andiko linasema ya kwamba katika Adam wote wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu wakati Adam alikufa, alitenda dhambi, mauti ya kiroho yaliingia katika maisha yake. Na kwa sababu yeye ndiye baba ya ukoo wa binadamu, dhambi hiyo ambayo iliingia ndani yake akaanza kuipokeza wazao wake. Na imetoka wakati wa Adam, imekuja mpaka wakati huu wa mwisho. Kwa hivyo kila mmoja anazaliwa katika hii dunia akiwa mwenye dhambi na akiwa anahitaji kukombolewa. Maandiko mengine katika Warumi 3:23 unaweza kusoma baadaye, yanasema ya kwamba kila mtu, zote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu amepungukiwa na utukufu wa Mungu nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo sababu nje ya upatanisho ambao Bwana anatuletea, nje ya upatanisho, dhabihu ya Yesu Kristo ambaye alimwaga damu kwa ajili yetu, hakuna mtu ambaye ana ushirika na Mwenyezi Mungu. Dini haiwezi kuokoa, kanisa haliwezi kuokoa, na hakuna mwanadamu anaweza kuokoa Hakuna pastor, hakuna bishop, hakuna yeyote ambaye anaweza kuokoa. Mtu akiingia kwa dini atasalia ni mwanadini, lakini hana ukombozi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, kuna mahali Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alionyesha upendo wake kwa njia hii. Wakati tulikuwa ni tungali wenye dhambi, alimtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee ili aweze kuwa ni sadaka, ni dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Huo ni upendo wa Mungu ukidhihirishwa, ya kwamba mtu mwenye haki anaweza kufia watu ambao ni waovu. Kwa hivyo Mungu alitengeneza njia kwa njia ya Yesu Kristo ili dhambi zetu ziweze kuondolewa. Kwa nini? Ili Yesu Kristo aweze kumwaga damu. Damu hiyo iweze kununua mwanadamu, imtoe katika mauti na kumrudisha katika haki. Lazima damu ingemwagika. Wiki jana tumesema Mungu ni mmoja, na Mungu akiwa roho hangemwaga damu. Lazima angechukua namna ya mwanadamu, maana wale ambao anakuja kukomboa ni wale ambao walianguka katika miili ya binadamu. Kwa hiyo akachukua namna ya mwanadamu atimize sheria ya Mwenyezi Mungu ya ukombozi ambayo inasema ya kwamba mwenye kukomboa lazima awe ni familia, ni jamaa ya yule mtu ambaye anakombolewa. Lazima awe ni yule ukoo wa yule mtu ambaye anakombolewa. Kwa hivyo akachukua namna ya mwanadamu, Mungu mwenyewe akachukua namna ya mwanadamu katika Yesu Kristo ili aweze kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi na aweze kumwaga damu. Kwa maana maandiko yanasema katika Waebrania 9 na mstari wa 22 ya kwamba bila kumwagwa kwa damu hakuna msamaha wa dhambi, hakuna ondoleo la dhambi kama damu haitamwagika. Na hiyo ndiyo sababu watu wote ambao hawaamini dhabihu ya Yesu Kristo hawana tumaini la kuingia katika mbingu. Hawana tumaini kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo Yesu akatolewa dhabihu ili aweze kuwa upatanisho, atupatanishe na Mungu, tutoke katika mauti ya kiroho tuambatane na Mungu. Atutoe katika mauti, atulete katika uzima wa milele. Tuondolewe dhambi, tuweze kufanywa watu wenye haki. Hiyo ndiyo maana ya dhabihu ya Yesu Kristo pale Calvary. Na hii ni sababu wakati mwanadamu alianguka katika shamba la Eden, alianguka kupitia damu. Hiyo huwezi kusikia ikifundishwa katika madhehebu ya Wakristo, lakini kwa kweli kile ambacho kilisababisha mwanadamu kuanguka katika shamba la Eden ni kwa njia ya damu, wakati yule mnyama alikuja kwa mwanamke na akawa na uhusiano na mwanamke. Yule mnyama hakuwa na nyoka wa kutambaa kwenye ardhi, alikuwa yuasimama wima, na wakati alikuja kwa mwanamke, labda katika somo lingine tunaweza kuangalia jambo hilo, hapo ndipo dhambi iliingia katika jamii ya binadamu kwa njia ya damu. Na hiyo ndiyo sababu naye Mungu wakati anakuja kukomboa lazima atumie damu naye ili afute dhambi ya mwanzo, lazima atumie damu, isipokuwa anatumia damu ambayo haina dosari. Na hiyo ndiyo sababu si damu ya binadamu inatumika, ni damu ya Mungu. Petro anasema tunakombolewa kwa damu ya Mungu. Tunakombolewa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo ambaye ni Mungu akidhihirishwa katika namna ya kibinadamu. Kwa hivyo Yesu akatolewa dhabihu. Na baada ya kutolewa dhabihu, hapo ndipo tungeweza kuwa na Injili. Na Injili inamaanisha kwamba ni habari njema. Na hii habari njema ni kusema hivi, wakati ambapo tulikuwa katika dhambi na bila matumaini katika hii dunia, kuna mmoja ambaye alikuja akafa kwa ajili ya binadamu. Na Yesu alipokufa, alikufa kwa ajili ya wale ambao walimtangulia katika Agano la Kale, wale walikuwamo wakati akiwa hapa na wale wangekuja baadaye kama sisi. Alifia binadamu wote, wale ambao Mungu alikuwa amekusudia uzima wa milele, aliwafia wote. Na baada ya kifo cha Yesu Kristo, hapo ndipo tunapata Injili. Injili haiwezi kuja kama hakuna dhabihu, kwa sababu Injili ni ya kukwambia wakati ulikuwa katika shida na hatuna matumaini katika hii dunia, kuna mmoja alienda akaangikwa msalabani na akateseka na akamwaga damu ili aweze kulipa gharama yetu ya ukombozi. Kuna mmoja alifanya hivyo, na kile ambacho unahitaji kufanya ni huyu ambaye alikukomboa uweze kuambatana naye ili uweze kutoka katika dhambi na mauti, uingie katika uzima, uingie katika mwanga, uingie katika haki. Injili inakuambia hivyo. Na hiyo ndiyo sababu Mungu anatuma wahubiri Waende waambie watu kote kote katika ulimwengu ya kwamba dhambi imelipiwa, gharama imeshalipiwa. Lakini hiyo haitoshi, kwa sababu ingawa Yesu Kristo amefanya hivyo, lazima wewe uamini kile ambacho amefanya. Usipofanya hivyo, utahesabiwa kama mtu ambaye aliona nuru ama aliletewa nuru na akakataa hiyo nuru. Kwa hiyo unajua mtu akikataa nuru, kile ambacho kinasalia ni huyo mtu atembee katika giza, maana hakuna njia nyingine ya katikati. Kwa hivyo injili ni ya kukuambia kile Yesu Kristo alifanya ili uweze kupokea ukombozi wako, uweze kupokea urithi wako baada ya kusikia kwamba kuna mmoja ameshakulipia gharama. Lakini pia unahitajika baada ya kusikia injili uchukue hatua ya kuambatana na hicho ambacho Yesu alikufanyia, ya kuamini Yesu Kristo na kufuata zile hatua zote ambazo ameelekeza kwa ajili ya ukombozi. Kwa hivyo injili inakupatanisha na Yesu Kristo. Na injili ndiyo inafanya mtu ajue yeye ni mwenye dhambi, kwa sababu wakati neno linahubiriwa chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu, linaleta hukumu katika moyo wa mwanadamu, mpaka mwanadamu anakosa amani na angetaka kujua kile ambacho atafanya ili aweze kuokolewa. Na ndiyo sababu ili watu waweze kuokoka, jambo la kwanza ni kusikia neno la Mungu. Nimewahi kuona mtu akikimbia mahali, labda ni mtu mlevi, anaona watu wako katika kanisa, anakimbia hapo akilia, anasema anataka apige magoti, aombewe, aokoke. Wokovu hauji kwa namna hiyo. Wokovu unatokana kwanza na kusikia neno. Lazima mwanadamu asikie neno na hilo neno liweze kushawishi moyo wake. Neno hilo likiongozwa na Roho Mtakatifu liweze kushawishi moyo wake, ndipo aweze kufanya kauli ambayo inastahili. Sio kukimbia tu na kupiga magoti kwenye madhabahu, hiyo si wokovu. Wokovu lazima mtu asikie neno na hilo neno limshawishi ili aweze kuchukua hatua ambayo inafaa. Ndio sababu unaona injili inahubiriwa, kwa sababu ni hiyo inahukumu mioyo ya watu na ni hiyo inawaonesha haja yao ya kuokolewa. Mtu anaona kuna haja aokolewe, anajiona yeye ni mwenye dhambi, anajiona akiendelea kuwa hivyo yuko chini ya hukumu ya Mungu. Na kwa hivyo, na wakati tena injili inaenda mbele, inaonesha watu upendo wa Mungu. Injili ikihubiriwa ni upendo wa Mungu, ukiita watoto wake warudi nyumbani, watoke katika nchi ya mbali, watoke katika dhambi, waweze kurudi nyumbani, mahali ambapo hakuna mauti, hakuna shida, waweze kurudi katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo pia injili wakati inahubiriwa ni dhihirisho la upendo wa Mwenyezi Mungu. Na wakati mtu ameshasikia injili, kuna hatua anachukua, na hiyo hatua ndiyo inaitwa kutubu. Na kutubu inamaanisha kwamba ni kugeuka. Kama ulikuwa unaenda upande huu, unageuka, ile tunasema kwa Kiingereza about turn. Unageuka kikamilifu na unachukua mkono mwingine. Kama ulikuwa unaelekea hivi, unageuka kikamilifu na unamfuata Yesu Kristo ambaye amekuita, na yale maagizo yote ambaye ameagiza unakuwa tayari kuyafuata. Na tunajua Mungu ataokoa watoto wake wote. Ndio maana katika Yohana sura ya 10 Biblia inaongea sana juu ya mchungaji na kondoo. Na Yesu akasema watoto wake ni kondoo, na akasema kondoo wake wanasikia sauti yake, na sauti ya Yesu Kristo ni neno. Kwa hivyo wakati kondoo ambaye ni mtoto wa Mungu halisi anasikia sauti ya Mungu, inamaanisha ni neno la Mungu anasikia. Na akisikia neno hilo, kwa sababu Mungu alimteulia uzima, anaanza kufuata neno hilo, anaingia katika malisho. Kondoo wa Mungu wanaisikia sauti yake. Wakati unasikia hiyo sauti ikija kwa njia ya Injili, na hiyo sauti inahukumu moyo wako, na sio kuhukumu tu, lakini pia inakuonesha upendo wa Mungu ya kwamba Yesu alikufia. Unaona, watu ambao walikuwa wamekufa katika dhambi, watu wenye hatia nyingi, sisi hata ndio tulimsulubisha Kristo pale Calvary, sio Warumi. Warumi walihusika tu kumpeleka pale, lakini dhambi yako na dhambi yangu ndio ilimpeleka pale Calvary aweze kuteseka na aweze kutolewa dhabihu kwa ajili ya jamii ya binadamu. Kwa hivyo wakati unasikia Injili, bali na kuleta hukumu katika moyo wa mtu binafsi, pia inafunua upendo wa Mungu, ya kwamba ni Mungu anakuita urudi nyumbani, na gharama ameshalipa, na hakuna kitu unahitajika kutoa, kwa sababu ameshalipa gharama mwenyewe. Unahitajika tu kuamini kile ambacho amefanya.
Na ni muhimu sana mtu akisikia ukweli aweze kuchukua hatua. Tulikuwa tunasema juzi, kuna kijana alikuwa mwanajeshi katika jeshi la Marekani wakati walikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakati wa Rais Abraham Lincoln, na ambaye alikuwa ni Mkristo. Na huyu kijana akiwa katika mstari wa vita akakimbia akatoroka. Na unajua lile ni kosa la uhaini. Mtu akifanya hivyo kosa la uhaini dhidi ya nchi yake anastahili kunyongwa. Kijana akapelekwa mbele ya hakimu aliposhikwa, na hakimu akakata kauli akasema huyo kijana anafaa kuwekwa pale na apigwe risasi kwa sababu ameisaliti nchi. Lakini wakati rais alisikia hivyo, maana yeye peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kumsamehe huyu kijana baada ya hakimu kutoa kauli yake, akaandika barua kusema ya kwamba amemsamehe asiuawe. Kijana saa hizo alikuwa amewekwa katika kizuizi. Na wakati hilo barua ililetwa kwake akaisoma, yeye hakuamini ni rais wa Marekani Lincoln ameandika hiyo barua. Aliona kana kwamba ni watu wanafanyia mchezo, hatimaye wamuue. Kwa hivyo akashindwa kupokea ule msamaha, maana alichukua ya kwamba hawa watu wanafanyia mzaha. Na wakati yule hakimu alisikia kwamba huyu kijana ameshindwa ama hakupokea ule msamaha, akaamrisha apigwe risasi, na akapigwa risasi akafa. Wengine wakasema haiwezekani rais wa Marekani asamehe mtu na hakimu naye aseme, jaji aseme mtu auawe. Hata huyu jaji lazima tumfanyie kesi. Kundi la watu likaletwa, wakaketi chini kumfanyia kesi huyu jaji, lakini baada ya kujadiliana kwa muda mrefu, mwishowe wakaja na kauli moja, wakasema msamaha hauna maana isipokuwa yule ambaye anasamehewa akubali ule msamaha. Na kwa vile huyu kijana alikataa huu msamaha, alistahili tu kuuawa. Ile hukumu ambayo ilikuwa imepitishwa kwanza ingeweza kuondolewa tu kama angekubali ule msamaha kutoka kwa rais. Lakini kwa vile hakupokea ule msamaha, basi ile hukumu ya mwanzo sasa haina kizuizi, lazima iendelee na itimize kazi yake. Na hiyo kazi ni huyu kijana uawe kwa sababu ya hatia ya uhaini. Nadhani tunaona jambo hilo. Wakati unasikia Injili, ni msamaha wako umeandikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ni kuitwa unaitwa uweze kuingia katika msamaha, ili hukumu ambayo ingekuja juu yako kama ungesalia hivyo ikuondoke wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo ambayo inaletwa kwetu kwa njia ya Injili ya Yesu Kristo. Na ukishatubu dhambi zako, unageuka hivi, unafanya about turn, unageuka kwa njia kamilifu. Sasa unatubu yale yote ambayo umeishi ndani yake, uliishi katika maisha ya kutokuamini, sasa unaachana na hayo. Hiyo ndiyo kutubu. Kutubu ni kuachana na hayo mambo ya kale, unaachana nayo kwa njia kamilifu, ili ukisha kuachana na hayo mambo sasa uanze kumfuata Yesu Kristo. Hapo ndipo maandiko yanasema ukitubu dhambi zako baada ya kusikia ukweli na unahisi Mungu anakuita, lazima uoneshe kwa ishara ya nje, ishara ya kimwili ya kwamba kwa hakika umetubu dhambi zako. Na hapo ndipo tunaingia katika ubatizo wa maji. Hakuna mtu anafaa kubatizwa kama hajatubu kwa njia ya unyofu wa moyo, kwa dhati, kutoka kilindi cha moyo wake. Kutoka hapo unaingia katika ubatizo, kwa sababu sasa unaelekea ondoleo la dhambi zako. Wewe ni mtu ambaye umehesabiwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuone ubatizo baada ya kutubu. Umesikia neno la kweli, neno hilo neno linakuja likuokoe. Sasa kile kinafuata baada ya kusikiza neno hilo, kile kinafuata jambo hilo ni ubatizo. Tutasoma maandiko machache juu ya ubatizo tukianzia Marko 16. Tusikie vile Yesu anavyosema hapa katika Marko 16 baada ya ufufuo wake. Kuna maneno aliambia wanafunzi wake. Marko 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Hebu tuanzie mstari wa 14 tusome mpaka mstari wa 16. Inasema, baadaye akaonekana na wale 11. Judas ameondolewa, ndio sababu anaitwa 11, ameshakufa. Walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaona utaratibu wa Mungu ni kwanza wahudumu waende kila mahali wahubiri Injili. Wale ambao watasikiza hiyo Injili waiamini Injili hiyo ambayo inahubiriwa na watumishi wa Yesu Kristo, waiamini Injili hiyo, wanaambiwa waweze kubatizwa. Wanatubu dhambi zao baada ya kuamini na kisha wanabatizwa. Lakini nilisema hivi, wakati unafuatilia jambo fulani katika Biblia, hauwezi kulipata lote katika sehemu moja tu ya Biblia. Lazima uende mahali pengine ili uweze kupata picha ambayo ni kamilifu ya kile Mungu anasema. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba watu wakisikia Injili na wanaiamini, kile kinafuata ni kubatizwa. Lakini hapo katika Marko haikutuambia tunabatizwa kwa njia gani. Isipokuwa jambo moja tunajua, kubatiza watu sio kunyunyuzia watu maji. Kubatiza watu ni kuzamisha watu ndani ya maji. Kuzamisha watu ndani ya maji ndio kubatiza mtu, kwa sababu neno hilo kubatiza limetolewa katika Kiyunani. Maana mnajua Agano Jipya liliandikwa kwanza kwa Kiyunani, ni baptizo. Baptizo kwa lugha ya Kiyunani, na baptizo maana yake ni kuzamisha ndani ya maji. Kwa hivyo wakati unabatizwa sio kunyunyuziwa maji ama kupitia chini ya bendera ama kusalimiwa na wazee wa kanisa, ni kuzamishwa ndani ya maji. Lakini haikutuambia unabatizwa kwa jina gani. Ndio sababu inatubidi tukitoka andiko moja tunaenda andiko lingine ili tuweze kuona taswira, picha yote kamili juu ya jambo lolote katika Biblia. Tusome Mathayo 28 mstari wa 19. Na hapo pia ni baada ya Yesu Kristo kufufuka. Ni vile tu Mungu analeta neno kwa mtazamo tofauti tofauti. Kuna yale Marko anatilia mkazo, kuna yale Mathayo anatilia mkazo, na Yohana na Luka namna hiyo. Kwa hivyo kuna yale kila mmoja anahimiza, na ndio sababu inabidi unatoka kitabu kimoja unaenda kingine ili uweze kuona jambo hilo likifunuka zaidi. Na Mathayo 28 mstari wa 19, wakati Yesu ameshafuka pia hapa anarudia jambo kama lile, isipokuwa hapa kuna jambo zaidi anasema. Mstari, hebu tuanze 16. 16 Mathayo 28 inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafunze, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina. Hapo ndio nilikuwa nataka ushike kwanza jina. Haikusema majina, imesema jina. Kwa hivyo jina ni moja, la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Naona haikusema hivi, haikusema jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ingelazimu Baba awe na jina lake, Mwana lake, Roho Mtakatifu lake. Lakini imetanguliza jina, ikatanguliza jina moja, na hilo jina ndilo la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katanguliza jina hilo. Unaona? Jina. Kwa hivyo Marko imesema tubatizwe, haikusema kwa jina gani. Mathayo anasema haikusema kwa njia gani, isipokuwa tunajua kubatiza ni kuzamisha, lakini hapa tumeambiwa kuna jina la ubatizo la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa tunataka tuone jina hilo ni gani, kwa sababu bado halikutajwa hapa. Baba siyo jina, ni cheo. Mwana siyo jina, ni cheo pia cha kuonesha mmoja aliyezaliwa, na Roho Mtakatifu pia ni cheo cha kuonesha utu wa Mungu ndani ya kanisa lake. Lakini tunataka tuone jina hilo, na hawa ambao wanaagizwa hapa ni wale 11 mitume wa Yesu Kristo, na Petro ndiye alikuwa na funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa tungelitaka tuone wakati walijazwa na Roho Mtakatifu walitekeleza hii kazi kwa njia gani? Maana Yesu amewaagiza pia, aliwaagiza kwanza wasianze hii kazi na wasiende popote mpaka kwanza wapatiwe nguvu kutoka mbinguni, Na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha yote, anatuongoza kwenye kweli yote. Matendo 2 siku ya Pentecost, wakati wameshajazwa na Roho Mtakatifu na sasa wanatokea katika barabara za Yerusalemu, watu wakaona hawa watu wakiyumbayumba, wanawake kwa wanaume, kana kwamba wamelewa na ni mapema. Na hapo ndipo Petro aliinuka kusema sio kulewa, hawa watu wamelewa vile ambavyo mnadhania, ila ni maandiko yanatimia. Mahali Mungu alisema, Matendo 2, mahali Mungu alisema ya kwamba atamimina roho yake juu ya watu wakati wa mwisho, wanafunzi wake watajazwa na Roho Mtakatifu. Tungetaka tusome kutoka mstari wa 36 katika Matendo 2 ili uweze kuona jina la Baba, Mwana na Roho ni gani na ambalo tunafaa kubatizwa kwalo. Jina la Baba, Mwana na Roho ni jina gani ambalo tunafaa kubatizwa kwalo? Mstari wa 36 unasema hivi. Sikia sasa Petro akiongea, na ni mmoja wa wale 11 ambao waliambiwa wahubirie mataifa yote, na wale watatubu na kuamini wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ila sasa tuone, tunataka kuona jina hilo ni lipi. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Tayari unaona ya kwamba Yesu ndiye Bwana na ndiye Kristo. Kwa hivyo inamaanisha yeye ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, sikia kwa makini hapa, tubuni, na kutubu ni kugeuka, uachane na kutokuamini na maisha ya zamani yote, vile tumesema hapo awali. Tubuni mkabatizwe kila mmoja. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kubatizwa kwa ajili ya mwingine. Kila mmoja lazima akitubu abatizwe, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Haikusema Baba, Mwana na Roho, imesema jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Petro alisema hivyo, na hivyo alisema siku ya Pentecost, inafaa kuwa hivyo mpaka siku ya leo. Hakusema watu wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho, kwa sababu hakuna miungu mitatu, vile tulisema wiki iliyopita. Baba siyo jina na Mwana siyo jina na Roho siyo jina, ni vyeo. Baba ni Mungu akiwa juu yetu kwa ujumla, na Mwana ni wakati Mungu huyu alishuka, huyu ambaye alikuwa ni nguzo ya moto ikiongoza Israeli, na akachukua mwili mmoja wa Yesu Kristo. Na kwa sababu ya kuchukua mwili huo wa Yesu Kristo wa mwanadamu, lakini ni Mungu mwenyewe, akawa ni Mungu pamoja nasi, Emanueli, akiwa katika hiyo hali ya Mungu amechukua mwili mmoja wa kibinadamu ili aweze kuwa mkombozi na amwage damu kwa ajili ya huo mwili, akaitwa Mwana. Na Yesu akaonekana hapa duniani na akawa na huduma miaka kama mitatu hivi, na akaanza kuambia wanafunzi wake ni heri aondoke ili huyo mwingine Roho Mtakatifu aje aingie ndani yao. Lakini Yesu akiongea hakuongea kana kwamba Roho Mtakatifu ni mtu tofauti na Yesu. Maana aliambia wanafunzi wake, huyu Roho wa kweli, saa hizi unaweza kusoma mambo hayo katika Yohana mlango wa 14, mlango wa 15 na mlango wa 16. Hakuongea kana kwamba Roho ni mtu mwingine kando na Yesu. Alisema dunia haijui huyu Roho wa kweli, lakini ninyi mnamjua kwa sababu hivi sasa yuko pamoja nanyi. Bado hayuko ndani yenu, kikimaanisha Yesu ndiyo huyo Roho wa kweli. Mungu alikuwa katika huo mwili wa Yesu Kristo, na huyo Mungu ambaye alikuwa katika huo mwili, yeye ndiye Roho wa kweli. Kwa sababu Yesu anasema saizi yuko pamoja nanyi, lakini siku hiyo atakuwa ndani yenu. Na Yesu alipokufa na akafuka na akapaa, siku ya 50 tangu Yesu afufuke inaitwa siku ya Pentecost, maana Pentecost ni 50. Roho ambaye alikuwa ndani ya Yesu Kristo, na huyo Roho ndiye alikuwa nguzo ya moto ikiongoza wana wa Israeli, akashuka tena. Ni Yesu anashuka, isipokuwa aliacha mwili mbinguni ili mwili huo uendelee kufanya uombezi kwa ajili ya wale wote wataokolewa. Lakini uzima ambao ulikuwa katika ule mwili ukashuka siku ya Pentecost, na visehemu vya ule uzima Visehemu vikatoka katika ule uzima, ule mwali wa moto na kuingia katika watu 120, kila mmoja akapata kisehemu cha ile nguzo ya moto, sehemu ya ile nguzo ya moto. Na hiyo sehemu ya nguzo ya moto ikiingia ndani ya mwaminio ndiyo inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe akiwa ndani ya kanisa, akimimina uhai wake ndani ya watu binafsi ambao wameamini ile dhabihu. Lakini wakati alitokea kwa utimilifu aweze kukomboa mwanadamu, Mungu katika mwili, alijulikana kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sio Mungu watatu, Mungu ni mmoja. Na hiyo ndio sababu unaona mitume wakibatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho, inamaanisha ni jina la Bwana Yesu Kristo. Hakuna mtu amewahi kubatizwa katika kanisa la mitume, kanisa ambalo Yesu aliacha hapa duniani katika miungu mitatu, la Baba, Mwana na Roho, ama kwa njia yote nyingine, ama kwa jina la Yehova vile mashahidi wa Yehova wanafanya. Wote walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, maana ndilo jina la Mungu la ukombozi. Baadaye unaweza kusoma Matendo, kitabu cha Matendo 8 mstari wa 10, ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kusoma Matendo 10:44 mpaka 48, ubatizo pia ni kwa jina la Yesu Kristo. Na Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Na hakuna mtu alibatizwa kwa miungu mitatu, Baba, Mwana na Roho, mpaka wakati ndugu wa uongo waliingia baada ya mitume kuondoka, miungu mitatu ikaletwa. Badala ya watu kuona ya kwamba Baba na Mwana na Roho ni ofisi tatu za Mungu mmoja, ama ni hatua tatu ama nyakati tatu za Mungu mmoja akifanya kazi na binadamu, sasa wakasema hao ni watu watatu ambao ni Mungu, ni Mungu, ni watatu katika mmoja, na ikaleta ibada ya sanamu ambayo mitume wa Yesu Kristo hawakuamini, na imepitia hivyo katika nyakati za kanisa. Na kwa sababu ule ukweli wa asili ulipotea, Mungu alivumilia watoto wake ambao walikuwa katika ile hatia, akina Martin Luther, akina John Wesley na Charles Finney na wale wengine wote aliwavumilia kwa sababu hawakuwa na mwanga wote. Neno liliondolewa, wandugu wa uongo wakaingia, wakaleta kanuni za imani, mafundisho ya uongo. Na hapo ndipo madhehebu yalitokea, kwa sababu kumeletwa mambo ambayo si neno. Lakini Mungu akasema wakati wa mwisho atarejesha kile ambacho kiliharibiwa. Atatuma nabii Eliya wa Malaki 4 aweze kurejesha mioyo ya watoto kwa mioyo ya baba, na hiyo ni kurejesha hiyo imani ya mitume. Na kanisa hilo likirejeshwa hapo, kile kitafuata ni wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo kupitia nyakati za kanisa waweze kufufuliwa, waje na mili ya utukufu, na sisi ambao tumesalia mili yetu igeuzwe tumlaki Yesu Kristo hewani katika ule unyakuo wa kanisa lake. Na wakati Mungu analeta mwangaza, watu wakisikia maneno ya ukweli kama vile tumeongea siku ya leo, kutoka hapo Mungu hawezi kuhesabu ya kwamba wale watu hawana dhambi. Wakikosa kuamini, Mungu atahesabu ya kwamba wana dhambi kwa sababu mwangaza umeletwa, wakakataa ule mwangaza. Kwa hivyo Mungu anaweza kuhesabia watu tu ya kwamba hawana hatia ingawa wako katika makosa. Anaweza kuhesabu tu hawana dhambi licha ya kwamba wako ndani ya makosa kwa sababu hawajaletewa mwanga. Lakini wakishakuletewa mwanga, Mungu anaamrisha watubu. Wasipotubu sasa watahukumiwa kwa sababu ya kutokuamini, watahukumiwa kama wenye dhambi. Na kwa hivyo siku ya leo tunaishi wakati wa mwisho. Yesu anataka kunyakua kanisa lake. Anaitana kila mahali, anaita watu binafsi kutoka ulimwengu, kutoka madhehebu ya kila aina. Anaita watu si waingie kwa dhehebu lingine, lakini waungane na Kristo ambaye amefunuliwa katika neno lake wakati huu wa mwisho. Waungane na neno ambalo limerejeshwa wakati Mungu ametuma Eliya nabii, waungane na neno hilo. Wakisikia ukweli watubu dhambi zao, na baada ya kutubu dhambi zao wabatizwe katika maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo, si katika miungu na si katika vyeo vya Baba, Mwana na Roho, maana hiyo si kubatiza mtu. Wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ili haya mambo mawili yafuate baada ya jambo hilo. Mwanzo, waondolewe dhambi zao, kwa sababu dhambi ndio inapeleka binadamu jehanamu. Na dhambi ikiondolewa katika maisha yako, wewe si mwenye dhambi, wewe ni mwenye haki ambaye anangoja kwenda mbinguni. Na jambo la pili, wajazwe na Roho Mtakatifu. Hiyo sehemu tumesema ya nguzo ya moto, kama ile mitume walipokea siku ya Pentecost, ijaze hao, na hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili.
Na wale ambao watanyakuliwa ni wale tu wamezaliwa mara ya pili, ni kusema wamepokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha, hiyo ni karama dogo sana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni sehemu ya nguzo ya moto ikiingia ndani yako, kwa sababu umeamini ukweli, umetubu dhambi zako na umebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unaondolewa dhambi, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, sehemu ya nguzo ya moto, na hapo unakuwa kiumbe kipya, na sasa uko na mafuta, wewe ni mwanamwali mwenye busara. Sasa unangoja unyakuo ambao utatukia hivi karibuni. Bwana kusaidie ili uweze kufanya uamuzi unaofaa. Na huwa tunasema ya kwamba iwapo ungetaka kuwasiliana nasi hapo chini katika channel yetu ya YouTube kuna drop down hapo. Ukifinya hiyo drop down utaona hapo kuna namba za simu, unaweza kutumia namba hizo, ama unaweza kwenda kwa website yetu, na kwa website yetu utaona mpaka na utaona email yetu, unaweza kutuandikia barua pepe ili tuweze kuwasiliana zaidi. Bwana akubariki sana mpaka tukutane wiki ijayo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ningetaka tutamatishe kwa njia ya dua ya maombi, na tukaombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante sana, wewe umejaa neema na fadhili na upendo. Wakati mwanadamu alianguka, hata kabla ya mwanadamu kuanguka, ulikuwa umeandaa ukombozi wake kabla ya misingi ya ulimwengu. Ndiyo maana maandiko yanatuambia mwanakondoo alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na Bwana ukakomboa binadamu wakati huo. Lakini wakati unakuja katika hii dunia, unakuja kudhihirisha tu kwa njia inayoweza kuguzika, kwa njia inaweza kuonekana kwa macho yale ambayo ulikuwa umefanya katika nia yako. Ninaomba usaidie kila mmoja ambaye utapendezwe asikie ujumbe huu siku ya leo, aweze kuwafanya uamuzi unaofaa, atubu dhambi zake na abatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hakuna jina jingine ambalo mwanadamu amepatiwa ambalo kwalo anaweza kuokoka ila jina la Bwana Yesu Kristo. Na baada ya jambo hilo uondoe dhambi zake na umjaze na Roho Mtakatifu, uzima wa Yesu Kristo, sehemu ya nguzo ya moto, ili Bwana aandalike kwa ajili ya unyakuo ambao Bwana utakuja hivi karibuni. Msaidie kila mmoja, uguze moyo wake. Wale wote ambao utapendezwa Bwana wakaweza kusikia ujumbe huu, hebu na Roho Mtakatifu aweze kunena na mioyo yao. Mahitaji yaliyo katika maisha yetu, wale wote ambao Bwana watasikiza ujumbe huu, tazama hayo mahitaji yote walio nayo, ninakusihi ya kwamba uweze kuwakirimia, ewe Mungu ambaye ni mwingi wa rehema. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu ni zako. Tusaidie Bwana kutafakari neno kila wakati ambapo linapita, tusaidie kutafakari na kucheua. Na wakati tunafanya hivyo Bwana, unatufundisha zaidi na zaidi. Tunaomba kwa kuamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana abariki sana, awabariki mpaka tuonane wakati ujao. Bwana awadumishe katika amani yake. Shalom.